Bondia Dulla Mbabe amerejea nyumbani Tanzania akitokea London, UK baada ya kupoteza pambano lake ambalo limefanyika huko siku kadhaa zilizopita. Pambano ambalo lilizua maneno mengi sana, watu wengi wakimkejeli Dulla Mbabe, kwa nini umepigwa, unaonekana umekuwa mlevi na vitu vingine vingi sana. Sasa kuna hiki kitu ambacho Dulla hapa anakiongea kwa sababu leo hii amefanyiwa mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena. Anaongea vitu ambavyo ni very sensitive.
Sikitika sana kwa social media nyingi sana ambazo ilipelekea ujumbe wananchi sio sahihi au wamepeleke, kwa sababu kwenye mablogo nyingi sana, social media nyingi sana wameposti kipande ambacho mimi nilichopoteza. Ndio pambano nimecheza raundi 4. Lakini watu hawajaposti raundi zote, wameposti raundi 4. Na ile event mimi sikufichi, mimi nakwambia kitu. Siku ambayo nilifika Uingereza, ambapo kuna simu kwanza ilipigwa kutoka Tanzania. Kuna mtu akaniambia kwamba kuna mtu alipo Ghana anataka ongee na wewe. Nikamwambia mpe namba. Nikapigwa simu kutoka Ghana. Akamwambia kuna mtu nampa namba kwa simu hapo ipo UK. Uongee naye. Sasa kwani kuna issue gani? Akaniambia hapana, wao wametaka. Ndipo nilipopigwa simu nikaambiwa kwamba tunakupa dola 7,000. Tunakupa dola 7,000 uachie hii mechi. Umeelewa vizuri?
Mtu amekupigia kukuuliza hayo ikiwa tayari ushatangaza pambano lako ama hata wazo huna la kwenda kupigana?
Nishaingia UK tayari.
Ah, ushaingia.
Nishafika, yani nishafika ni Uingereza tayari.
Sawa.
Ndipo yaani kwamba ni issue ambayo imepangwa. Sasa mimi nilikataa ile pesa. Nikikataa kabisa. Kwa sababu mimi nimeenda kupambana hii michezo. Mwisho wa siku ninaposhinda ndipo na nani. Sasa ilikuwa sio title.
Ulikuwa unawania mkanda?
Ile dogo alikuwa kwenye nafasi nzuri sana.
Okay.
Alikuwa nadhani ni mtu 40 na kitu.
Okay.
Alikuwa nyota 3.
Mm.
Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye ukishinda unao uwezo wa kushinda sio chini ni ile dola hadi 70,000.
Mm.
Kwa hiyo kwa dola 7,000 na dola 70,000 ni mbali sana.
Okay. Mm.
Basi katika mambo kwenda siku ya fight ambapo sasa nimeshakataa, walikuja hadi hotelini kwamba wanipe pesa zile. Ambaye sasa wanipe pesa, mimi nikakataa.
Ngojea, watu walipiga simu kwanza.
Walipiga simu.
Wewe ukakataa.
Mimi nikakataa.
Ukaambiwa upewe hela.
Nikapewe pesa.
Ili ufanye nini?
Niachie mechi.
Okay.
Nikakataa.
Ukakataa. Ehe.
Niko gym. Make tulikuwa mimi nimekaa nimepangiwa room yangu iko floor ya pili, lakini gym iko chini. Nikashuka chini kufanya mazoezi, kumbe wakawa wananifuatilia nyendo zangu. Baada ya kutoka na pale nimepanda juu, wakanifuata kule juu. Wakaniambia sasa tunakupa hela, hii mechi achia. Mimi nikakataa.
Hapo sasa ukawaona. Mkaonana.
Nikaona ambaye ni wazungu, ni mzungu mmoja ambaye ni meneja wake na yule bondia ambaye tunacheza na yes.
Mm. Ah, mzungu. Unakwenda kupigana naye.
Sasa kipindi nipo hotelini ndani nimelala, baadaye ndio nikaja nikachukuliwa tunakwenda kwenye mechi. Tushapima. Basi hata tushapima tushamaliza kila kitu tuseme. Baada ya kufika kwenye mechi, huwezi amini. Unajua kuingia ndani kwenye chumba ambacho nilichopangiwa nilichowekwa mimi. Unajua vitu wana venue yao ni kubwa sana. Kila bondia anakuwa na chumba chake. Baada ya mimi kuingia kwenye chumba ambacho nilichopangiwa mimi nikae kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye ulingo. Huwezi amini, mimi na Rashidi Mwarabu tulilala. Tulioingia mle ndani kwanza.
Rashidi Mwarabu ni nani?
Ambapo ni agent alionichukua mimi kunipeleka UK.
Wewe kwenda naye.
Yes. Usingizi ukatupitia. Mimi nikalala nikaja nikashangaa. Muda baadaye sana nakuja kuamshwa.
Umelala saa ngapi?
Yaani nimeingia nadhani kama lisali moja au mawili hivi.
Mm.
Baada ya kuingia tu kwenye ukumbi, usingizi ukanipitia, baadaye ndio nikaenda. Baadaye nakuja kuamshwa na kwa ushahidi wa hiyo Jose Mara, sijui unajua Kiingereza wewe au Mchaga wapi? Mimi ushahidi ninao. Ushahidi ninao kwamba message ambapo sasa wewe Kichaga tu hapo. Ushahidi upo kwamba wenzetu walichokifanya, yani kwamba umetaka utapigwa, yani kwamba yani ukishinda, yani mia mia ni 3% ya ushindi. Kwa sababu kama ukijua wenzetu boxing zilivyo, kuanzia manager, promoter, bondia ni kitu hichi.
Kimoja.
Lakini hapa promoter anajua yeye mwenyewe, bondia anajua yeye mwenyewe, sijui nani, yani kwamba wenzetu wako full package, yani kwamba kila kitu kinakwenda hivi.
Mm.
Kwa hiyo nimefika pale, kumbe yule promoter wa hii event na yule bondia ni marafiki, wanafahamiana.
Ah.
Yaani kwamba ni kitu kimoja, na ndio maana ikatumika advantage hii. Lakini kwamba unajua kwa Watanzania wameshindwa kuvuta subira. Kama kuna mtu mmoja sio aitwa Shafi nani sijui Shafi nani sijui mwenye mitandao ya kijamii na mpira simjui. Na miradi hayo. Unaona wakapo, yani kama huyo Shafi ameposti kile kipande kile ambacho mimi nilipoteza. Alafu maelezo yake sio sahihi. Yaani ameongea kitu kama kumchafua Dulla. Unanielewa? Wakati mimi ni mpambanaji, mimi nishapigana mechi nyingi.
So huyo ni Dulla Mbabe hapa akiwa anaelezea hiki ambacho kimetokea huko UK baada ya kupoteza pambano lake. Na ukimsikiliza vizuri utapata picha kwamba hata yeye mwenyewe pambano hili hajapoteza kikawaida, au sio? Kwa sababu kama jamaa walitaka akubali kupigwa wampe dola 7,000 akakataa, so obviously kuna figisu lazima watakuwa walizifanya. Yeye mwenyewe unamsikia hapo anasema kwamba alivyoingia kwenye chumba kile ambacho inatakiwa apumzike akisubiri muda wa kupigana, usingizi ukawapitia. So maybe kuna vitu viliwekwa, I don't know. Kwa hiyo analalamika na kujisikia vibaya kuona baadhi ya watu ambao especially wa Tanzania walikuwa wanamwandika vibaya kwenye mitandao wakimponda na mambo kama hayo hawakufanya sawa. Bondia Mwakinyo ndo mtu pekee ambaye alitoka front kumtetea akisema kwamba anajua uwezo wake, jamaa ameshashinda mapambano magumu sana kwenye maeneo kama Russia na nchi nyingine ambazo sio rahisi kwa mabondia wa Kiafrika kwenda huko na wakashinda. Kwa hiyo alimwambia tu maneno fulani mazuri ya kumencourage na tofauti na watu wengine ambao walikuwa wanamponda Dulla Mbabe, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.